Mambo mke mwenza.
Poa, inakuwaje?
Safi mzima.
Mke mwenzangu wewe unaitwa nani mwenzetu?
Jojo.
Season 1 kabisa tupo na Mrs fulani. Mambo?
Poa.
Wanakuita Mrs nani vile?
Msela Safi.
Eh?
Msela Safi.
Hebu tuambie kwa nini unajiita Mrs Msela Safi afu Mrs Msela Safi mwenyewe anajulikana kwamba ni Damamu? Why? Kwa nini?
Kila mtu ana nafasi yake.
Sio kama unamharibia mwenzako kwenye mahusiano yake, unamvuta chibabake.
Nani?
Damamu.
Yaani namharibia kivipi yani?
Mamu na Msela Safi wapo kwenye mahusiano, na kwaje unaharibu mahusiano ya watu?
Mimi sijui, mimi najua nafasi yangu.
Unavyoona wewe na Damamu nani anapendwa sana?
Hilo analijua mwenyewe mwanaume.
Mimi nataka nijue upande wako wewe jinsi anavyokujali.
Yaani kusema ukweli, kwa upande wangu mimi, kwa sababu kila mtu anapewa mapenzi kwa nafasi yake. Naweza nikasema kwa upande wangu mimi naona kama mimi ananipenda, sasa sijajua kwa upande wa mwenzangu.
Why kwa ukiachana na Msela Safi kuna mahusiano ambao unao pembeni?
Hapana, sina mahusiano mengine.
Wanawake yenyewe, tuambie ukweli.
Sina mahusiano mengine yani.
Kitu gani ambacho Msela Safi anapenda sana kukuambia baby bwana 1 2 3 simpendi yule hivi na hivi na ni kitu gani hiyo?
Kiufupi, mimi niko hivi, nikiwa na mtu kwenye mahusiano sipendi kuuliza kuhusu mahusiano yake. Mimi nachoangalia nafasi yangu na manage vipi mtu wangu, yani hivyo. Kwa hiyo sijawahi kumuuliza chochote kuhusu, sijui niseme ni yani sijui nitumie kauli gani, ila sijawahi kumuuliza chochote.
Asilimia kubwa sana watu wanasemaga bwana matiktoka wanaongwa, sio wanafanya hivi, upande fulani wana nini, wana nini, wanaomba, wanatoa, wanapewa hela za wifi. Wewe kama wewe Msela Safi unampa pesa au anakupa pesa? Sasa mpa.
Kwa hilo naweza nikamtetea kwa sababu kwenye maisha kuna kusaidiana. Yeye anacho ananipa, siku yeye kakwama kama mimi ninacho nampa.
Lakini asilimia kubwa Msela Safi yani nataka utengue ile kauli watu ambao wanasema bwana matiktoka wanalelewa, matiktoka bwana wanaomba pesa. Hebu itengue kauli au nawe unaunga mkono?
Hapana, sio kwake.
Sio kwake.
Kwake yeye alelewi wala sio mtu wa hivyo. Yaani sio kwake, labda kwa wengine, lakini kwa yeye hapana.
Au kwa Damamu.
Sijui. Sijui, kila mtu ana kama anaonga penzi, mimi sijui, lakini kwa yeye sio hivyo. Yaani kwa mimi haipo hivyo.
Imetokea siku moja Damamu umekutana naye titi for tati. Kitu cha kwanza cha kumfanya ni kitu gani? Cha kumwambia ni kitu gani?
Sina.
Au mtapishana au ndio pressure itaanza kushuka?
Yaani mimi, yani kiufupi kwanza mimi sio mkorofi. Sio mgomvi yani.
Sasa mtu amekuanza sasa.
Hii akinianza tuna hii sasa nitakuwaje mnyonge?
Mnazibuana.
Sasa mtu akinianza na mimi lazima nionyeshe kwamba na mimi ni mkali au ni mkorofi, lakini kama hajanianza siwezi nikamchokoza.
Unaonyesha utoto wake wako.
Aya, si unajua tunapiga ngumi.
Boxer.
Yaani
Kwa Damamu akae vizuri. Akae kwa kutulia.
kwa sababu hajawahi kunichokoza. Kwa hiyo yani akinichokoza ndugu yangu kweli lazima hapo tutawaka, yani yeye awake na mimi, yani tukipandishana visukari tutapandishana visukari.
Ishatokea mama amekupigia simu au umepiga simu Msela Safi amepokea mama?
Hapana, haijawahi.
Ishatokea labda umepigwa vijembe mtandaoni kwa ajili ya Msela Safi?
Hiyo ishawahi.
Kwa mama au kwa mwingine?
Sio kwa yeye, labda nahisi ni kampani yake.
Kampani ya Damamu.
Yeah.
Ambaye mtu alikudm au alikupigia simu direct?
Kuna watu ambao wanani DM, wengine wananipigia simu. Yaani hivyo, kwa sababu kuna kipindi Msela alikuwa na amefungua group lake lile la birthday yake. Kwa hiyo mle namba yangu mimi ilikuwepo. Kwa watu ambao wengine walikuwa wanaingia mule pia wana urafiki na yeye, wakawa wanachukua namba yangu hivyo wananicheki, wananitishia tukikukuta si nini mpaka tuhakikishe umeachana naye si yani hivyo unajua eh. Lakini yani ni maneno tu, lakini hajawahi kutokea, ila ndio hivyo.
Damamu umekutana naye kakupiga makofi ya maana afu umezidiwa ngumi, nguvu. Ugomvi utakuwa umeisha au utakuwa umemsamehe bwana umemwachia Msela Safi?
Hauwezi kuisha.
Kwa nini?
Yaani mimi sio mnyonge. Yaani mtu anipige alafu eti ni yaani ugomvi hauwezi ukaisha, utaendelea mpaka tunakufa.
Almost mna muda gani wewe na Msela Safi?
Nikihesabu kama miezi 6 hivi.
Before nyuma kidogo kama wiki mbili tatu Damamu alikuwa amegombana na Msela Safi. Wewe ndo sababu?
Hapana. Wana sababu zao wenyewe.
Lakini kwamba jambo kwa nalifahamu.
Nalijua eh.
Asilimia kubwa sana alikuwa anawekeza sana kwako wewe au alikuwa amempotezea Damamu kwa sababu yako?
Haki ya Mungu.
Video wewe na maswali eh?
Una maswali ya chini ya kapeti yani ile kabisa.
Ndio niulize.
Sio maswali mengine unauliza yako private.
Okay, sasa mara mwisho wasiliana na Msela Safi ni lini mara mwisho?
Jana.
Jana. Mazungumzo yenu yalikuwa vipi yani? Kukutana au kivipi?
Ni ya kawaida tu.
Ndio utoboe povu sasa, Damamu anakusikiliza ujue hapa. Afu utapigwa ngumi live, nitampigia Damamu hapa. Nimpigie.
Mpigie.
Nampigia Damamu hapa.
Sawa.
Bwana msijasema mimi mkorofi. Nampigia Damamu. Nampigia nani? Nampigia Damamu. Mbona pressure?
Hamna, mimi sina pressure. Kwa nini una pressure sasa?
Naongea kweli kabisa.
Eh?
Nampigia mamu hapa.
Mpigie, si unaongea naye wewe, kwani naongea naye mimi?
Hamna.
Aya, mimi naongea naye nini?
Naambia mambo mkemweza.
Hii
Hamna kufanya hivyo.
asa wewe mbona unakuwa
Anaitwa Damamu.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima ni aje?
Msezi Msela Safi ni mmoja tu.
Aya,
Au unaogopa?
hapana.
Okay, sasa Damamu,
Oh.
kuna mtu bwana nimekutana naye muda fulani hivi.
Eh.
Akaniambiaje bwana mimi ni Mrs. Msela Safi original na yeye photocopy. Hivi hilo jambo ni la kweli kabisa?
Nini?
Mbona pressure ghafla?
Unasema?
Nasema hivi.
Oh.
Kuna mtu kaniambia bwana mimi ndo Mrs. Msela Safi original, mamu copy.
Ah ah. Wao umemwamini?
Eh?
Hata wewe umemwamini?
Mimi naweza nikasema nimemwamini kwa sababu ndio hivyo, kwa sababu wewe ndo Msela Safi ninakufahamu, lakini yeye kasema umedandia gari kwa mbele, ya kweli hayo?
Sasa Mrs. Msela sisi tumevalika tu jina, kwani wangapi wanajiita Mrs. fulani afu yapi baba, umeelewa?
Na cha ajabu sasa nimeona namba za Msela Safi zipo kwake na chati na love bite anayo.
Nani?
Kazi unayo, pressure juu juu.
Mimi siwezi kuwa na pesa kwa mwanaume wangu hata siku.
Una hakika unachokiongea?
Sara. Eh?
Una hakika unachokiongea mamu?
Ndio najua unachoongea na ndio maana nakwambiaje?
Eh.
Mimi sasa hivi hata mtu aje ananiambia ana mimba ya Msela sishtuki.
Ah, lakini Msela Safi tunamwamini?
Sasa simuamini wakati mwanaume wangu.
Upo naye hapo?
Unaye.
Eh?
Unaye.
Sasa kama upo naye unajua yupo wapi? Kama yupo kwa kimada wake utajuaje?
Hapa kwa mwanamke mimi najua nitabarukia simu balaa.
Haya sasa nikufanyie surprise.
Eh?
Nikufanyie surprise.
Unifanyia unifanyia mchumba.
Mimi hapa nikufanyie surprise hapa sasa hivi.
Wewe vile wewe kumbe ni mtoto msege.
Ah, sio unanitukana, upo lazima nikufanyie surprise hapa.
Yaani watoto hivyo mfanyia huku nyumbani au wapi?
Sasa hivi hapa. Mimi unajua nafanya interview hapa ujue.
Nini?
Pia hujanisikia, nipo kwenye interview na upo live hapa.
Nipo live tena mbona kuwepo hivyo wewe?
Na nipo naye hapa misezi mwenzako. Nataka uongee naye. Upo tayari?
Mpe simu nimbaruzie.
Unajiweza?
Eh?
Unajiweza?
Mimi najiweza bara na ndio maana tumegandana vipi?
mambo mke mwenza?
Poa, inakuwaje?
Safi mzima.
Wewe mke mwenzangu wewe unaitwa nani mwenzetu?
Jojo.
Unaitwa nani?
Jojo.
Jojo wapi?
Jojo wa Keko.
Wapi?
Keko.
Ah ah, waishi Keko.
Ndio.
Kwa wapiganaji boxer.
Afanyaje?
Kwa wapiganaji boxer wacheza ngumi upo?
Ati upo hata sikia nikwambie huyo hapo huyo mke mwenza kulize wewe Jojo.
Abe.
Huyo mume unaongea naye saa ngapi? Au unachukua saa ngapi?
Nani?
Huyo mmeo.
Naongea naye muda wote ule naotaka kuongea naye.
Kama muda gani? Siku na kama leo umeongea naye muda gani?
Leo sijamcheki, hatujaongea leo kuanzia asubuhi. Kwa sababu nilikuwa busy, tumeongea
Jana umeongea naye saa ngapi?
usiku.
Usiku wa saa ngapi?
Mbona kama unataka kuchukua nani fulani hivi yani?
Na nakuuliza nijue kwa sababu huyo bwana si bwana yako, si mume wako. Shoga yangu umeongea naye saa ngapi? Wewe mbona muongo?
Mwambie saa ngapi?
Mimi sidanganyi. Sasa kwa nini nidanganye jamani?
Unaona kwa sababu wewe baba huyo hawezi.
Nikikudanganya napata faida gani?
Ya upande mke wenzangu, kuna hata sikujui.
Kumbe mnapendana wakenza eh?
Kwa sababu akisikia sasa wewe Vido.
Hey!
Mimi sina mke mwenza.
Sasa ndo huyu sasa.
Mwambie
Ndo huyu.
huyo anajijua yeye. Au labda shemeji yangu pale. Wewe sijui.
Ah, nikwambie kitu.
No.
Muulize jambo lolote la siri.
Eh?
Muulize jambo lolote la siri.
Muulize.
Muulize wewe.
Muulize nani huyo mke mwenzangu?
Eh, muulize.
Ah. Muulize anataka wewe shoga yangu.
Abe.
Wewe bwana yako, yaani wewe ujisikii vibaya unapokuwepo na mimi muda wote.
Sijisikii vibaya kwa sababu kila mtu na nafasi yake.
Wacha we.
Nafasi hiyo bana, nafasi yako mimi sionaje, kwa nini sionyeshwaji?
Huwezi kuiona, mambo mengine yanakuwa private, sio kila kitu ukione au kionekane.
Basi sasa wewe shoga yangu sio hata mwanaume wako basi mnachezeana.
Basi sasa tunachezewa wote.
Mimi sichezei na nitakupendea kidafu ndio sikia mimi sitaki tuongee muda mrefu naumwa.
Unaumwa. Ah, kumbe unaumwa.
Hapo bwana msela aliniambia utaenda dukani. Mbona unaambiaje bwana?
Dai, si dukani nimepita lakini sasa sijakuona.
Ah, aliondoka.
Lakini vipi umefurahi kuongea na mke mwenza eh?
Fresh.
Fresh roho safi tu.
Eh, kishaji tunajua.
Vipi upo tayari kuungana na mke mwenzako nyumba moja?
Aje tu.
Wewe je, upo tayari Jojo?
Nipo tayari eh.
Wewe si shoga yangu.
Pambe, nimependa vipi?
Eh, uje.
Hamna kuoneana wivu siku hizi. Kila mtu anapewa nafasi yake, tumia nafasi yako vizuri, mwachie mwenzio hivyo yani.
Hey.
Sasa mimi kuone wivu jamani, nikuone wivu gani upi?
We mamu ujue beautiful ujue, beautiful sana beautiful ujue, we kibonge ujue mamu ujue.
Mimi?
We kibonge ujue afu mwembamba.
Mimi bonge mfupi mfupi umenielewa?
We tipwa tipwa.
Sikiliza wewe, mwafuata watoto wenzio. Mimi hapo hata msichana akasema unakuja kuoja hata siji na kujua. Sikiliza. Mimi hapa umeniona? Ni mfupi, yaani kibonge mfupi mfupi hivi kama nyundo, lakini yaani kwenye sikio zako utakipiga jishawa wewe mke mwenzenu.
Ehe, mama yangu ngumi au nini mtu ambie patamu hapo.
Mshaue.
Mamu.
Naam.
Mrs. Msela nani vile?
Oh, yes.
Mke mwenzako afu sasa cha ajabu sasa mmefanana hadi kope.
Nani?
Wewe na mke mwenzako?
Fanya na vitu vya ajabu fanya.
We kitu cha ajabu Msela kadata unaambiwa hapa.
Huyo.
Eh, haya mamu nitakupigia baadaye basi nipo na mke mwenzako Mrs. nani vile?
Msela Safi.
Eh, wacha wewe.
Hey! Ya upambe haya.
Umejisikiaje?
Fresh tu.
Hivi kweli sasa mfano sasa unavyoona maenda jamani.
Ah, sijajua kila mtu na hasira zake. Kwa mfano mimi hata kama nikiwa nimekasirika huwezi kunijua kama nimekasirika.
Sasa mfano mkutana sana unavyoona mtapigana.
Mbona nakutana naye mara nyingi tu.
Uso kwa uso.
Eh.
Haujavaa chochote usoni. Na anajua sasa upo na mtu wake.
Nahisi anajua.
Anajua.
Mm.
Kasha kufuma message Msela akakwambia bwana nimefuma message leo.
Sijajua mimi hao mambo yao wanaongea wenyewe wakiwa wawili kwa sababu Yaani kama mtoto wa kike uko na mtu wako huwezi kuuliza mambo ya mwanamke mwenzako au mwanamke mwingine, unakuwa unajikosesha kwa mwanaume wako.
Bwana, hii itakuwa na msimu wa pili. Nataka niwakoteshe watu watatu, Msela Safi, Jojo na Mamu. Wisho Boy Vidi, videoboy.com, Baba JJ.
GEVIDOTV Singeli mabegani. Mabegani.